Ligi kuu zikiwa treated the same na kukiwa na fair competition, naamini bingwa anaweza akapatikana vizuri.
Mwenyekiti, mnajipanga kwa ajili
Asante sana.
Inamaanisha kwamba msimu huu
ya FA, mmebakiza kombe moja la FA, mnakwenda kujipangaje kuhakikisha mnalichukua taji hilo?
Tunajiandaa, tutacheza mechi siku ya tarehe 4 na tunaamini kwamba tutakuwa na matokeo mazuri.
Mwenyekiti, umezungumzia hapo fair competition, unaamini kuna imetumika kwa nyima ubingwa msimu huu?
Unajua nyinyi waandishi huwa mnauliza maswali ambayo mnayajua, ila mnataka mtu mwingine aseme mnayotaka nyinyi kuyasema.
Maoni yako
Sasa maoni yangu ni hayo, mmekwambia kwamba ili tuwe na ushindani mzuri, tuwe na ligi nzuri, lazima kuwe kuna fair ground kwa kila timu ambayo inashiriki ligi kuu.
Ndio maana tumeuliza kwamba hakuna ufea kwa msimu huu.
labda
Wewe unaonaje?
Mwenyekiti,
Mimi ndo ni mwandishi na kuuliza wewe unasemaje, msimu ulikuwa uko fair?
kulikuwa na makosa mengi ya kibinadamu kwa waamuzi,
Ambayo yanatokea kwa upande mmoja tu.
makosa
Ngoja kwanza. Makosa ya kibinadamu ambayo yameandaliwa kwa ajili ya upande mmoja.
Tumeona hata Prison yameathirika na Mwenyekiti, unadhani ni mechi gani ilikuwa na makosa ya kibinadamu?
Tunawashukuru sana. Kuna mechi ambazo matokeo yameshatoka alafu wanaadhibiwa, alafu vile vile na sisi tumeshapoteza. Wewe unategemea nini? Kila la heri jamani, asanteni sana.
Mwenyekiti, neno lako kwa mdogo wako ambaye ameenda kuchukua fomu kugombea ujumbe kwenye kamati ya
Sasa hayo ni mambo yake binafsi. Ukitaka kuongea naye kaongee naye. Mimi zaidi tu niseme tu kwamba sisi tunawashukuru sana taasisi zote, kwa maana ninyi waandishi, tunawashukuru washabiki wetu ambao wameiunga mkono timu kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa msimu, na wadau wengine wote ambao ni sehemu ya mchezo huu wa soka ambao ni mchezo pendwa. Tunashukuru Mungu na tunawatakia heri kila mmoja, tutaonana katika msimu unaofuata.
Na umeridhika ulichokipata kwenye ligi msimu?
Siwezi kusema nimeridhika na nimeshasema maoni yangu awali. Asanteni sana.
Mwenyekiti, umesema tukutane msimu uliopita, lakini
Ndugu yako mwenyekiti, Simba uliopita.
Thank you.
How would you describe this season overall?
Yeah, obviously, I came in at sort of after 6 matches, and we had 24 league games of the season left. So, we gave it our best.
Mike, jamani, tushuke chini.
We finished the season really strong with, I don't know, something like 10 wins in a row, and we kept putting pressure on Young Africans.
Wananchi, shusha mic chini.
But credit to them, they sort of handled the pressure, and one must congratulate them on winning the league. But I've got to be very proud of our players, of what we achieved, of the growth that the team has shown, and the way we've created our identity, and the way we have built our principles of play. And I always said we can only control what we can control, and that is winning our matches, which we did. So obviously having won the Muungano Cup and being in the final this weekend, hopefully we can win that. And then I can say that it would have been a good season. So credit must go to the team for the way they've played in the last 2 to 3 months.
Coach, we've seen a lot of changes in today's match. Is this means that you knew that the season ended before even it ends?
No, not at all. No.
Then what was your focus on this?
The team I put out, I trust. There's 7 national players there, youth and senior international players. So 100% trust in the team that we put out to win the game, and they did.
Okay, going to the final match against Azam, what have you prepared for your fans as they have the hopes for your teams?
Yes. Yeah, I think, again, we just got to enjoy, obviously bittersweet, having won the game, but obviously not winning the title. So obviously a little bit disappointed in that, but it is what it is. We have to just get over it, recover, and then tomorrow we'll start good preparation for the final. As I keep telling the Simba fans that we will always give 100% for the badge when we play, and that'll be no different in the final. And hopefully, we can have many fans coming out to the match to support us, and we will give it everything we can to bring happiness and smiles to our fans by winning the trophy. Thank you. Thank you.
Tegemea kuona pengine mtaruhusu magoli mengi, lakini imekuwa tofauti. Tuambie namna ambavyo mchezo ulikuwa, lakini mmewezaje kuzuia hicho kwenye timu kama Simba Sports?
Ya, kwanza tunashukuru Mungu mechi imeisha salama, lakini lazima wachezaji wapongezwe kwamba wamefuata maelekezo tulivyo watrain mazoezini. Niliongea toka jana kwamba mechi itakuwa ngumu. Tunatambua uwezo wa Simba, tunatambua uwezo wa mtu mmoja mmoja, benchi la ufundi, lakini kazi yetu ni walimu ni kuwajenga wachezaji kisaikolojia kwamba wote ni wachezaji. Cha msingi tumeshuka daraja, Chezeni kwa ajili ya kujiuza. Inawezekana usiwepo msimu unaokuja KMC ukapata nafasi ya kuonekana sehemu nyingine.
Kocha, msimu huu timu ambayo imeruhusu mabao machache dhidi ya Simba ukitoa Azam ni ninyi. Unafikiri wapi hasa mliweza kuwa manage Simba msimu huu?
Ya, tunajua naomba tunatambua uwezo wa Simba, striker wao, watu wa mbele, kwa sisi tulidili sana kuwaheshimu. Tukabia chini lakini sikabi kwa counter attack. Ndio maana unaona kama tuliruhusu magoli mengi, lakini tulijua kwamba lazima tulinde sana afu tushambulie kwa counter attack.
Coach, mnarudi championship, kuna maongezo yote ambayo mmefanya na wachezaji ambao mnahisi watakwenda kuwasaidia ambao mlikuwa nao ligi kuu?
Hiyo haikwepeki, uongozi unaona na unatambua hilo. Kwa hiyo lazima kutokapo na maboresho. Maboresho lazima afanyike, haina mjadala. Lazima tufanye maboresho kwa ajili ya kujipanga na championship.
Unadhani kwa nini mmeshuka daraja?
Ni kanuni inayosema timu lazima mbili zishuke kanuni kwa nini? Sema kwa KMC. Hatuwezi kusema kwa nini tumeshuka basi kwa dhamira tusishuka KMC. Kwa tunapokea tunajipanga kwa ajili ya championship.
Asante coach.
Asante sana.
Shiriki ligi kuu zikiwa treated the same na kukiwa na fair competition, naamini bingwa anaweza kupatikana vizuri.
Mwenyekiti,
Asante sana.
Inamaanisha kwamba msimu huu
mnajipanga kwa ajili ya FA, mmebakiza kombe moja la FA, mnakwenda kujipangaje kuhakikisha mnalichukua taji hilo?
Tunajiandaa, tutacheza mechi siku ya tarehe 4 na tunaamini kwamba tutakuwa na matokeo mazuri.
Mwenyekiti, umezungumzia hapo fair competition, unaamini kuna imetumika kwa nyima ubingwa msimu huu?
Unajua nyinyi waandishi huwa mnauliza maswali ambayo mnayajua, ila mnataka mtu mwingine aseme mnayotaka nyinyi kuyasema.
Maoni
Sasa
Maoni yako
yako.
maoni yangu ni hayo, mmekwambia kwamba ili tuwe na ushindani mzuri, tuwe na ligi nzuri, lazima kuwe kuna fair ground kwa kila timu ambayo inashiriki ligi kuu.
Ndio maana tumeuliza kwamba hakuna ufea kwa msimu huu.
labda
Wewe unaonaje?
Mwenyekiti,
Mimi ndo ni mwandishi na kuuliza wewe unasemaje, msimu ulikuwa uko fair?
kulikuwa na makosa mengi ya kibinadamu kwa waamuzi. Unazungumzia
Ambayo yanatokea kwa upande mmoja tu.
makosa ya kibinadamu.
Upande wote, wote.
Ngoja kwanza. Makosa ya kibinadamu ambayo yameandaliwa kwa ajili ya upande mmoja.
Tumeona hata Prison yameathirika na Mungu.
Tunawashukuru sana.
Mwenyekiti, unadhani ni mechi gani ilikuwa na makosa ya kibinadamu?
Kuna mechi ambazo matokeo yameshatoka alafu wanaadhibiwa, alafu vile vile na sisi tumeshapoteza. Wewe unategemea nini? Kila la heri jamani, asanteni sana.
Mwenyekiti, neno lako kwa mdogo wako ambaye ameenda kuchukua fomu kugombea ujumbe kwenye kamati ya
Sasa hayo ni mambo yake binafsi. Ukitaka kuongea naye kaongee naye.
hata kumpa moyo.
Mimi zaidi tu niseme tu kwamba sisi tunawashukuru sana taasisi zote, kwa maana ninyi waandishi, tunawashukuru washabiki wetu ambao wameiunga mkono timu kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa msimu, na wadau wengine wote ambao ni sehemu ya mchezo huu wa soka ambao ni mchezo pendwa. Tunashukuru Mungu na tunawatakia heri kila mmoja, tutaonana katika msimu unaofuata.
Na umeridhika ulichokipata kwenye ligi msimu huu?
Siwezi kusema nimeridhika na nimeshasema maoni yangu awali. Asanteni sana.
Unaweza hata kumpa moyo ndugu yako amechukua fomu. Ndugu yako mwenyekiti, sema ulio. Tumeitwa.